Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, wenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na yasemavyo maandiko. Siku ya leo tutakuwa tukiendelea na mfululizo kutoka kwenye kitabu kile cha Yohana, na tutakuwa tukijifunza kutoka kwenye ule mfululizo wa maswali ambayo tunaona tulikuwa kwenye somo lililopita tulijifunza na tuliona kwa namna ambavyo Yohana Mbatizaji alikuwa akiulizwa maswali, kianzia ule mstari wa 20 ambapo aliulizwa ikiwa kama yeye ni Yesu. Lakini leo tutaendelea mstari wa 21. Neno la Mungu inasema ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya? U Eliya wewe? Akasema mimi siye. Kamuuliza tena, wewe u nabii yule? Akajibu la. Jambo la msingi ambalo nataka tulione hapa ni kwamba hapa tunaona walikuwa hawajaridhika na majibu ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa amewajibu ya kwamba yeye si Yesu au yeye si Mesaya. Lakini tunaona wanaenda mbele zaidi wakiuliza, na viongozi wa dini hao walikuwa wakimuuliza kwamba ikiwa u Eliya wewe, akasema mimi siye. Sasa nataka tuone kwa nini viongozi wa dini walimuuliza Yohana Mbatizaji ikiwa kama yeye ni Eliya. Jambo la kwanza ambalo nataka tuone ni kusoma, ikiwa tutasoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Tunaona Eliya aliondoka na gari la moto, hakuwa amekufa. So watu pia walikuwa wanakaa, watu walikuwa wanasubiri ujio wa Eliya kabla ya ujio wa Kristo. Kwa hiyo ndio maana Yohana Mbatizaji aliposema yeye si Kristo, watu wakaja kuuliza, kwa sababu kulikuwa na unabii na kimaandiko watu walikuwa wakisubiri ujio wa Yohana Mbatizaji, ujio wa Eliya kabla ya ujio wa Kristo. Na hapa hii tunaweza tukaona kwenye maandiko, ikiwa tutasoma kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemfuata atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano nimemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini pia ikiwa utasoma kitabu kile cha Malaki sura ya 4, Malaki 4:5, neno la Mungu linasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Hapa tunaona ya kwamba kimaandiko Eliya alitabiriwa kwamba angerudi tena, au Eliya angekuja kabla ya kuja kwa Kristo. Ndio maana ambapo Yohana Mbatizaji aliposema yeye si Kristo, swali la pili ambalo lilikuja kwenye mtazamo wa viongozi wa dini wakati ule, wakawa kipindi wanamuuliza, walimuuliza ikiwa yeye ni Eliya. Na tunataka tuone, na kuna ushahidi wa kimaandiko hapa. Yohana alisema yeye si, alikana kwamba yeye si, lakini kuna ushahidi wa kimaandiko ambao unaonyesha Yohana Mbatizaji alikuwa kama Eliya. Kusoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Na hapa Yesu alikuwa akiongea kwa habari za Yohana, akiwa akiongea kwa habari za Yohana Mbatizaji, ikiwa utasoma mistari ya nyuma. Lakini kwenye mstari huu wa 14 anasema, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Kwa watu walikuwa bado wakiuliza kwa habari ya Yohana, wakiuliza kwa habari ya Yohana kipindi ambacho Yesu tayari alikuwepo. Na hapa akawa anajaribu kueleza kwamba ikiwa mtakubali, basi yeye ndiye Eliya ambaye atakayekuja. Na ikiwa utasoma kitabu kile cha Mathayo 17, Mathayo sura ya 17 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yunaenda kuteswa kwao. Hapa pia anajaribu kuonyesha kimaandiko, shuhuda ya kimaandiko ya kwamba hapo anajaribu kuonyesha kwamba Eliya au Yohana Mbatizaji alikuwa anafanana na Eliya au alikuwa ni Eliya. Kusoma pia kitabu kile cha Marko 19 mstari wa 13 anasema, lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote waliyoyataka kama alivyoandikiwa.
Na hapa tunaona kwamba Yohana pia alikuwa ni mnenaji jasiri kama ambavyo alikuwa Eliya. Na kuna vitu vya msingi ambavyo nataka uvione ni kwamba Yohana Mbatizaji hakukanusha unabii ambao ulikuwa umesemwa juu yake, au ule unabii ambao kwa kitabu kile cha Malaki ulikuwa umetabiriwa, au vile ambavyo Yesu alikuwa anasema. Lakini kitu ambacho cha msingi ambacho nataka tukione kinajaribu kuelezewa au kinajaribu kuweka bayana na ile kitabu cha Yohana sura ya kwanza, ile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Anaeleza ya kwamba naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili zenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. So neno la Mungu hapa inajaribu kutuonyesha kwamba Yohana alikuja kwa roho ya Eliya na kwa nguvu za Eliya, lakini haikanushi au hatuoni Yohana akikanusha kwa habari ya unabii, ila Yohana anajaribu kuweka kwamba yeye sio Eliya, lakini ni kwamba alikuja kwa nguvu na kwa roho, alikuja kwa roho na pia alikuja kwa nguvu za Eliya. Sasa ni jambo la msingi sana ambalo pia tunapaswa kulifahamu na kuwa na uelewa wa ni nini sisi tumebeba, kwa sababu tunaona Yohana akiwa anaelewa dhahiri ni nini nafasi yake, na ambapo pia maswali ya namna hii alipoulizwa pia alikuwa na majibu ya kujibu kile ambacho alikuwa anakijua na ambacho kilikuwa ni dhahiri. Lakini pia tunaona wakaendelea mbele zaidi aliposema kwamba yeye si Eliya, waliendelea mbele zaidi wakasema wewe huyu nabii yule. Na tunaona swali la msingi ni kwa nini hao viongozi wa dini pia walikuwa wanamuuliza Yohana kimoja kwamba je, wewe pia ni yule nabii? Ikiwa tutasoma viongozi hawa wa dini wanajua na ilitabiriwa na Musa kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 18:15, sura ya 18 mstari wa 15, neno la Mungu inasema Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Hapa unaweza usipate maana nzuri sana, lakini ikiwa utasoma ile Biblia ya Kiingereza inasema the Lord thy God will raise upon unto thee the prophet from the midst of thee. Hapa anasema neno la Mungu la Kiingereza lilotumika hapa, anasema ata kwa maana rahisi ya Kiswahili ni kuwainulia, nitawainulia nabii. Kwa maana yake hapa hii neno atakuondokeshea nabii naweza usipate maana nzuri ambayo imekusudiwa, lakini hapa neno rahisi ambayo anasema to raise up, God will raise up, maana yake atawainulia nabii. Maana yake kuna nabii ambaye atainuka, au kuna nabii ambao pia watu walikuwa wakimtarajia, au kuna nabii ambaye alikuwa anatarajiwa kuja. Na hapa watu wengi sana walikuwa wanafikiri nabii ambaye angekuja kuongoza au angekuja kuwatoa watu kutoka kwenye utawala wa Rumi kama ambavyo Musa aliwatoa watu au ambavyo aliwaongoza watu. Na pia walikuwa wakitegemea kitu cha namna hiyo. Na ila tu ambacho ukiwa utasoma kitabu kile cha nabii ambaye alikuwa akizungumziwa kwenye mistari hii, alikuwa akizungumziwa Kristo. Na ambapo tu kwa maelezo, ikiwa utasoma kitabu kile cha Matendo sura ya 3 mstari wa 22 na 23, inajaribu kutuonesha uhalisia wa kitu ambacho alikuwa akijaribu kumuuliza. Na hapa anasema kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Ile mstari wa 23 anasema na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Hili jambo la msingi ambalo tunaona ni kwamba nabii ambaye alikuwa anazungumziwa hapa ni Kristo. Lakini hawa walizani wakadhani ni je, ni yule nabii, wewe ni yule nabii ambaye alikuwa amezungumziwa. Lakini pia ukiwa utasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37, neno la Mungu anasema Musa huyo ndiye aliwaambia wa Israeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye. Kwa hiyo tunaona ushahidi wa kimaandiko ya kwamba hawa kweli wa viongozi wa Kiyahudi walikuwa wanasubiri kuona akiinuka kiongozi mwingine au akiinuka nabii mwingine ambaye alikuwa ameahidiwa au ametabiriwa kwenye maandiko. Na ndio maana swala la namna hili aliulizwa aliposema ya kwamba yeye si Yesu, aliposema ya kwamba yeye si Eliya, aliposema kwamba yeye si nabii, Aliposema kwamba so swali ambalo la msingi kwao ilikuja ni kwamba je, huyu ni yule nabii ambaye tuliahidiwa kwenye maandiko? Lakini tunaona yeye alikataa, alijibu la, yeye si nabii. Na hapa inatupa kuona Yohana anajaribu kueleza, anajaribu kuweka bayana kwamba sintofahamu na maswali ambayo viongozi wa dini walikuwa wakijiuliza au maswali ambayo yalikuwa mioyoni mwao wakijiuliza, na kutokana na kile ambacho Yohana Mbatizaji alikuwa anakifanya na kutokana na ule ushuhuda ambao Yohana Mbatizaji alikuwa anaushuhudia. Hili ni jambo la msingi sana ambalo inaendelea kutuwekea msisitizo mioyoni mwetu ya kufahamu ni nini nafasi zetu, ni nini ambacho tumebeba, ni neno la namna gani ambayo tumebeba na nini ambacho tunakishuhudia. Lakini tunaona ni kwamba kuna maswali mengi sana ambayo na vishawishi vingi ambavyo vinaweza vikatokea na vinaweza vikaharibu au vikafanya vikachochea watu kuhamisha ushuhuda ambao ameubeba. Tunaona kwa namna ambavyo maswali yalikuwa akiulizwa Yohana Mbatizaji, kwa namna ambavyo Yohana angeweza kujibu kwa namna tofauti, au angeweza kujibu kwa namna ambayo ingemtengenezea upendeleo fulani, au angeweza kumweka kwenye nafasi fulani. Na ni maswali ambayo labda wakati mwingine na sisi tunaulizwa na watu wengine wanatuuliza, lakini lengo la maswali hayo wakati mwingine ni kujaribu kutusukuma kufanya vitu ambavyo si sahihi, au kusema vitu ambavyo si sahihi, au kujipa nafasi ambayo si sahihi. Lakini tunaona katika kile kitabu cha Yohana, ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 22, neno la Mungu yasema, basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Tunaona hapa baada ya viongozi wa dini kumuuliza Yohana maswali kadha wa kadha, tunaona wanafika sehemu ya kwamba wao kutokana na maswali ambayo walikuwa nayo au kwa vile ambavyo walikuwa nadhani Yohana ndiye, Yohana akasema yeye siye. Na hapa tunaona wanaenda sasa kuja kwenye mtazamo mpana wa kuuliza swali kuwa huru ya kwamba na kujaribu kumuuliza Yohana, kwa sababu kwenye mitazamo yao yote ambayo walikuwa nao juu ya Yohana haikuwa vile ambavyo walikuwa wanatarajia au ambavyo walikuwa wanafikiri. Na hapa tunaona wanauliza na wanamwambia Yohana anajinenaje juu ya nafsi yake yeye mwenyewe. Hii inatupa kuona ya kwamba tuna nafasi ya kuwa na uelewa na tunapaswa kuelewa ili tuweze kuwashuhudia watu wengine kwa habari ya Kristo, ili tuweze kushuhudia kwa habari ya watu wengine kwa habari ya Kristo. Moja ya jambo la msingi sana ni kufahamu nini sisi ni nani katika mwili wa Kristo, kufahamu sisi nafasi yetu ni nini katika mwili wa Kristo, na kufahamu tumebeba kitu gani kwa ajili ya mwili wa Kristo na kwa ajili ya kizazi chetu. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia kumfahamu Kristo ni nani na amekuja kwetu kwa maisha gani, na nini tofauti yake inaleta kwenye maisha yetu, ni jambo la msingi sana ili kuweza kumshuhudia Kristo kwenye maisha yetu. Sababu moja ya jambo huwezi kushuhudia, hauwezi kumshuhudia Kristo usimjua, hauwezi kumshuhudia kwa ufasaha Mungu usiyomfahamu. Lakini pia ikiwa hujui nafasi yako katika ushuhuda ulio na ule ushuhuda uliobeba, pia inaweza ikawa kikwazo katika kufikisha kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Hii ni wito wa sisi kuendelea kujifunza zaidi ya nafasi yetu katika Kristo Yesu, lakini pia kujifunza zaidi kwa habari ya Kristo Yesu. Na ikiwa tunapaswa pia kujua na kuona ni nini ambacho tumekibeba na kuweza kuwa na majibu kwa wale ambao wanatufuata kutuuliza juu ya nafasi zetu, lakini juu ya kile ambacho tumekibeba. Ikiwa ndo mara ya kwanza unasikia kwa habari ya Kristo na ungesema mtumishi na mtu wa Mungu, ningetamani kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, au ningetamani kuanza kwa namna mpya ya maisha yangu. Ikiwa unajifunza katika mfululizo na umesikiliza katika siku kadha wa kadha, siku za nyuma, ukasema baba ningempa Kristo nafasi ya au ningempa Kristo maisha yangu kesho. Leo neno la Kristo anasema saa ya wokovu ni sasa. Na ikiwa uko tayari kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukampokea Kristo saa hii kwa kufuatisha maneno au sala hii nyuma yangu. Sema, asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Najua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu, uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikiwa umefuatisha sala hiyo, umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tafuta kanisa karibu na waamini wengine waweze kujiunga pamoja nao. Ninakuombea Mungu akubariki, uendelee kuwa na ufahamu pana zaidi katika uelewa, katika nafasi yako katika mwili wa Kristo, lakini pia wito ambao Mungu amekuita na kule ambako amekuweka. Ninakuombea ukawe nuru na ukawavute wengi kwa Kristo. Amen.